به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na sasa tupo katika masala ya kifiqhi yanayotaalaq na hija. Jana tulikuwa tumewafikiwa kuzungumzia maqasid al-hajj na madhumuni ya hajj, na tukaona kwamba ikiwa imetekelezwa vizuri ibada kama hii ni kitendea kazi muhimu sana katika kubadilisha maisha ya umma upande wa kisiasa, upande wa kiuchumi na upande wa kijamii katika maadili na mengine yote. Leo tunaendelea kuzungumzia anwa'i haji au anwa'i nusuk katika turuq al-haji wal umra, kwa sababu kama hujazieleza hizi, unapokuja kueleza amalu haji ambayo ni arkanu zake, moja katika na ihram, kuhirimia, inakuwa huwezi ukafikia ule ufahamu mzuri bila kuzijua hizi aina za hija. Manake katika manuizi inategemea unafanya ibada hiyo ya aina gani, ili ile nia iendane na namna uliokusudia kutekeleza. Ndio maana tukaona baada ya kueleza makusudio ya hija na gharadhi ya hija na malengo ya hija, tuingie anwa'i an-nusuk katika turuqi al-haji wal umra, zile namna za kutekeleza hija na umra. Anasema rahimahullah, at-tariqatu al-ula, njia ya kwanza katika mambo yetu ya kuabudu kuna inaitwa qiran, kuna hajjul qiran. Hiyo ni kuchanganya kuhirimia hija pamoja na umra pamoja. Kwa hiyo utasikia bwana kuna haji qirani, haji qirani inatamkwa namna hiyo kwa maana ya kwamba ni kuzichanganya pamoja, ukahirimia hija na umra na ukaziendea mpaka kwa zote kwa pamoja ukazikamilisha. Nasema shekhe hapa, al-qiran an yuhrima ar-rajul bil haji, ni kule kuhirimia mtu hija, wal umra na umra, ma'an min al-miqat, kutoka katika miqat. Hii inakuwa kila kitu kinaenda pamoja pamoja, kilichokifanya tu kikujulisha ni ile nia, hakuna kutenganisha yale matokeo. Wa kulli sha'iratin yaqumu biha, kila tukio, kila tangazo analofanya haji basi linasimama tasuddu anil haji wal umra, linaziba pengo la hija na umra kwa wakati huo mmoja. Fa mathalan idha saa baina Safa wal Marwa, enda ataenda matiti, ataenda mbio Safa na Marwa kama ilivyokuwa maarufu. Kana hadha sa'yu anil haji wa fi nafsi alwaqti anil umra, kwa sababu unafanya nini? Unafanya qiran, unakutanisha ibada ya hija na ibada ya umra. Kwa ni ibada tofauti, yani zinajitegemea kila moja, lakini wewe umeamua kuzikusanya pamoja, na hili ni jambo la kwa kisheria lipo, ni jambo ambalo la kawaida katika mambo ya kinaitwa katika lugha ya kisheria au ya kitaalamu idraj, kuingiza kitu katika kitu kingine. Kwa mfano, unaweza ukaingia masjidi ukawa unataka kuswali tahiyatul masjid na Sunnatul wudhui, au umeingia ukakuta swala ya fardhi imeshasimamishwa na wewe ulishakuwa umekusudia uswali tahiyatul masjid au uswali sunnatul wudu. Kwa hiyo kwa nia yako inapatikana kitu idraj, itaingia ile sunna mfano ya tahiyya pamoja na udhu, na itaingia sunna itaingia fardhi pamoja na sunna. Ukanuia swala yako ya dhuhuri, lakini ukasema na tahiyatul masjid, basi Mwenyezi Mungu anakulipa kana kwamba umeswali katika masjid. Ingawa maulama wanatuambia kuzitenganisha ni aula, kuzitenganisha ukaswali peke ni aula, lakini kuna situation au kuna mazingira huwezi ukapata nafasi kama hiyo, inabidi utumie fursa kama hiyo ya kuziunganisha. Kwa hiyo na kwenye ibada ya hija kipo kitu kama hicho inaitwa qiran, kachanganya kwa kuhirimia, kwa kunuia ibada ya hija pamoja na umra, inaitwa qiran. Kila matendo utakayofanya yanakuwa pamoja na walaysa alayhi sa'yun akhar, mfano tuliotoa kwamba sa'i yakienda ya hija ndio hiyo ya umra ma'an pamoja. Walaysa alayhi sa'yun akhar, hakuna sa'i nyingine aseme kwamba hii itakuwa ya umra, hii itakuwa ya hija. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amefanya nini? Amebakia ni nini? Qarin, yeye anafanya qarin, anafanya qiran. Wa yabqa alqarin muhriman hatta yatimma alhajj, anabakia yule mwenye kuhirimia hija ya qiran mpaka atimize matendo ya hija. Hija ya qiran isemekana Mtume SAW alifanya mara, lakini akipenda kufanya tamattu kama tulivyokueleza, kwa sababu ina ugumu mmoja na ina advantage moja. Advantage ilikuwa kwamba wewe hutaki kufanya upuuzi tena kulikiingia, hutaki kushughulishwa na chochote. Kwa hiyo unapoingia katika ile ibada ndio hutoki wewe mpaka mambo ya hija yamalizike, uje katika zile tahallulat, tahallul awwal, tahallul thani, uje katika zile tahallulat, ndio hapo unakuwa umetoka. Sasa wengi wana avoid, wanaiepuka hii qiran kwa sababu ya kukaa kwenye makatazo. Kama unavyojua tuja kusoma kuna muharramatul hajj, mambo yanakuwa haramu ukishaingia katika nini ihram, ukishaingia katika ibada ya hija kuna mambo hutakiwi kuyafanya. Sasa mtu anafikiria, kwa mfano watu wanakwenda mapema au wanakwenda pale kabla siku yale ya matukio ya hija yajamalizika, ni siku nyingi, sengine wiki mbili, mtu anakaa pale Maka. Sasa kukaa ndani wiki mbili huko ndani ya ihramu unashinda na unajizuilia makatazo yote, wengi huona tabu. Ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya hiyo, na mtu ukiifanya hiyo ndio babu aula, yani unajidhibiti, utaki chochote wewe, kwa sababu mara nyingine unaweza ukafanya ukatahallul ya tamatui ukatoka kidogo, au ifrad ukafanya moja kisha ukafanya nyingine, ukawa kuna pumbao pumbao zikakupitikia zile starehe zilizokatazwa au yale pumbao yaliyokatazwa, waweza ukaendelea nayo, ukawa umeharibu mfumo wako wa ibada kwa kule. Ima utaingia kwenye mambo ya fidia au utapunguza zile thawabu kwa kutokufanya hii qiran. Lakini ni ngumu kwa sababu ukiingia tu kama ni wiki wiki, wiki mbili, wiki mbili, uko katika ihram na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nini qiran. Lakini naye alqarin kama ilivyokuwa sheria, alaihi dam, yani alaihi alhadi, anayofanya namna hiyo anatakiwa atoe sadaka ya kuchinja, atoe au afanye amali ya kuchinja. Lazima anaofanya qiran afanye achinje. Na mara katika marati nilipata kusikia kwamba katika maulama au baadhi ya waandishi wa vitabu na baadhi ya maneno yakiulizwa yakizungumzwa kwamba ile kuchinja haipo kabisa katika amali haji. Tukawa tunajiuliza haipo, iko katika namna gani? Sasa labda wewe umefanya ifrad, lakini ukifanya qiran, ukifanya tamattu, hauna budi wewe kuchinja. Sasa tukiambiwa kwamba ile hakuna chochote, watu chukua pesa zao. Mimi nipata kusikia mtu alalamikia namna hiyo, uambia watu wamekuja kufutu bwana ya masuala ya kuchinja na hija hayahusiani kabisa, ni zile taasisi za chukua pesa za bure tu kula. Tukashtuka sana namna hiyo, kwa sababu huyo mtu atakuwa pia hata zile aina za hija pia hazijui, na pia kama ikikosekana kwa njia ambayo ya wajibu kama hivyo kutekeleza qiran na tamattu, Itapatikana pia kwa njia ya sunna. Kwa hiyo udhiya iko pale pale, haiwezi kuepukika, kama anavyoona huyo mwenzetu mwingine kwamba ni pesa zachukuliwa bure tu na taasisi na kampuni za hija. Hapana, sivyo hivyo, bali kuna wakati kufanya kuchinja ni lazima ile ile ibada ambayo ulioichagua, aina ya ibada uliyoichagua iweze kupita. Kwa hiyo qarin huyu alaihi, manake ni wajibu. Katika lugha inakuja kitu, kuna lahu na kuna ala. La, kuna ala na la. Lahu manake ni kitu yeye anacho aweza kufanya au akisifanya, lakini kija ala manake hichi kitu katika sheria ni wajibu. Kwa hiyo kwa sababu walqarinu alaihi hadiyu, manake na ule mwenye kuchinja juu yake kutoa hadiyu, kutoa mnyama ili achinje, mwenye kufanya qiran, mwenye kuunganisha hija na nini na umra, yani anaelimia pamoja, matendo yanakwenda pamoja pamoja yote, huyu anakuwa anatakiwa achinje.